Mkoa wa Dodoma iliweza kukamata mbolea ya ruzuku ambayo ilikuwa ikiuzwa bei juu. Kama tunavyojua, tulifanikiwa kukamata mbolea ya ruzuku iliyokuwa inauzwa kinyume na utaratibu au kinyemela kwa wakulima kwa bei ya juu, ambapo ilikuwa ikiuzwa shilingi 150,000, wakati bei ya serikali kama tunavyofahamu ni shilingi 75 kwa bei ya ruzuku. Katika tukio hili tulifanikiwa kumkamata mfanyabiashara mmoja na kumfungulia kesi namba 32320 ya mwaka 2024 katika mahakama ya mkoa wa Dodoma, ambapo mshtakiwa alishtakiwa kwa kuuza mbolea bila kuwa na kibali na alikiri kosa hilo, na mahakama ilimtia hatiani na kumhukumu kifungo cha mwaka mmoja jela au faini ya shilingi milioni 2. Na mshtakiwa huyu alifanikiwa kulipa faini na kuachiwa huru. Hapa naomba nitoe wito kwa wananchi wetu wa mkoa wa Dodoma, na hasa kama sasa tunavyojua tunaelekea katika kipindi cha kilimo. Mbolea hizi za ruzuku kama tunavyojua zinauzwa shilingi 75, lakini wamekuwepo wafanyabiashara wachache ambao wanatumia fursa hii kuwalaghai wakulima ambao wanakwenda kununua mbolea hizi katika maeneo haya kwa kuchukua mbolea ile kuifunga kwenye mifuko ya sulfate ambayo inakuwa haina nembo. Sasa mtu akinunua, kwa mfano kama tukio lililotokea ni kwamba mtu alikwenda akanunua mbolea, alipofika akaingiziwa kwenye mfuko wa sulfate ambao hauna maandishi yoyote. Lakini alipofika nyumbani kuja kuufungua akakuta, mbona nimeuziwa mbolea ya ruzuku? Ndio hapo alipokuja kutoa taarifa kupitia kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nasi mkuu wa mkoa akatuagiza kama taasisi ya kuzuia kupambana na rushwa mkoa wa Dodoma, tukafuatilia na kweli tukaweza kubaini kweli kulikuwa na changamoto hiyo. Kwa hiyo hapa nitoe wananchi kwamba kwanza tunapoenda kununua mbolea za ruzuku tuhakikishe mfuko ule unakuwa umeandikwa kabisa hii ni mbolea ya ruzuku, usikubali kuuziwa kwenye mfuko ambao unakuwa hauna maandishi yoyote. Katika jukumu la uzuiaji rushwa katika kipindi hiki cha Oktoba Disemba, TAKUKURU mkoa wa Dodoma ilifanya chambuzi za mfumo 14 ili kupata tija ya mifumo imara isiyokwamisha utoaji wa huduma bora kwa wananchi na utendaji wa kazi za serikali kwa ujumla. Chambuzi hizi zilifanyika katika sekta ya kilimo, fedha, ardhi na utawala. Mojawapo ya chambuzi ya mifumo zilizofanyika ni kubaini mianya ya rushwa katika mfumo wa huduma ya uunganishaji umeme iliyotolewa na shirika la umeme TANESCO wilaya ya Bahi. Uchambuzi huu ulilenga kuziba mianya ya rushwa na kutatua changamoto nyingi zilizobainika. Uchambuzi huu ulibaini mambo kadha kama vile uwepo wa wateja waliolipa gharama za kufungiwa umeme kupitia wakala wa TANESCO bila kupewa stakabadhi, uwepo wa wateja kuunganishiwa umeme wa wizi kinyume na utaratibu, hivyo kutokulipa bili ya umeme zilizotakiwa kulipa katika utaratibu sahihi, kukosekana kwa fursa ya kutoa maoni, malalamiko na wateja hawajapatiwa elimu ya kutosha. Warsha ilifanyika na maazimio yaliwekwa na utekelezaji ulifanyika, ambapo wateja waliounganishiwa umeme kinyume na sheria na taratibu walibainishwa na mtumishi wa TANESCO aliyehusika kuchukuliwa hatua hiyo. Mtumishi aliyehusika katika zoezi hili kule wilaya ya Bahi aliweza kuchukuliwa hatua. Katika kuboresha utoaji wa malalamiko, ofisi ya TANESCO Bahi ilianzisha kundi la Sogas WhatsApp, ambapo wateja wananchi wamekuwa wakitoa maoni, malalamiko. Pia kuna namba ya simu iliyotolewa kwa ajili ya kuwasilisha malalamiko yao kutoka kwa wananchi wa wilaya ya Bahi. Pia ofisi ya TANESCO ilitoa elimu kwa wateja wake wakati wa upimaji survey, wakati wa kuunganishiwa umeme. Pia mikutano ya wananchi pale walipotokea wameshiriki. Aidha, ofisi imejenga katika kuhakikisha kuwa inaendelea kutoa elimu kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo miradi ya REA na katika vitongoji 15 katika wilaya ya Bahi. Kama unavyojua, taasisi ya kuzuia tuna jukumu la kuelimisha umma. Katika utekelezaji wa jukumu hili tumewafikia wananchi wapatao 3934 kwa njia ya mikutano ya hadhara 59, maonyesho 14, wanafunzi wa shule za msingi na vyuo takriban 9053 wamefikiwa, na elimu hiyo ilitolewa ili kupata uimarishaji wa klabu 79 za wapinga rushwa. Kama unajua tuna klabu zetu hizi, kwa hiyo tunapitia katika mashule na vyuo na shule za msingi ili kuweza kuziimarisha. Klabu 79 ziliweza kupitia katika kipindi hicho. Makundi mbalimbali ya wadau watoa huduma ambao ni watumishi wa umma wanaofikia 8295 pia wamefikiwa na kwa semina 83 ambazo ziliendeshwa, ambazo zinahusisha watumishi wa sekta ya binafsi na waajiriwa katika fani mbalimbali zinazohusika na huduma ya jamii, pamoja na makundi mbalimbali yakiwemo waganga wafawidhi wa hospitali na vituo vya afya na zahanati katika jiji la Dodoma, kama tulifanya nao mkutano pale Dodoma Hotel, maafisa wa maendeleo ya jamii kama nilivyowaambia wa jiji la Dodoma wakati tunaanza program ya kutoa mikopo katika ukumbi wa Mtumba pale Mtumba, ukumbi wa jiji Mtumba. Vile vile askari polisi.
Wa mkoa wote wa Dodoma tuliwapa elimu hii kwa sababu kulikuwa kuna changamoto kidogo, na hili lilikuwa ni agizo la Mheshimiwa Makamu wa Rais wakati anafanya ziara katika mkoa wetu, tuliweza kuhusiana na wenzetu wa polisi kwa maana ya RPC, na kama mnavyojua sasa hivi tuna kauli mbiu yetu inayosema kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu. Kwa hiyo tuliandaa mafunzo haya kwa askari wote wa mkoa mzima, ambapo wakuu wa TAKUKURU wilaya walifanya semina hizi katika wilaya zao. Vipindi vya redio 24 vimefanyika na makala 17 zimeandikwa. Na hapa nawashukuru kuna watu wamesaidia kuandika makala. Hivi karibuni mmeziona makala nyingi zinahusiana na mkoa wa Dodoma. Nanyi na nyinyi wakaribishe tunapokuwa tunafanya event zetu mpate fursa kuandika makala kuhabarisha umma swala zima la vitendo vya elimu kuhusu mambo ya rushwa na taarifa mbalimbali ambazo zinafanywa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Dodoma. Katika eneo la uchunguzi wa mashtaka, katika jukumu hili uchunguzi, TAKUKURU mkoa wa Dodoma tumepokea jumla ya taarifa 117, ambapo taarifa 55 zinahusu vitendo vya rushwa na taarifa 62 hazihusu vitendo vya rushwa. Mchanganuo wa taarifa hizo sekta pamoja na hatua zilizochukuliwa ni kama ilivyoambatanishwa katika kiambatanisho ambacho waandishi wa habari nitawapa. Eneo la mashtaka, tumefungua mashauri 10 mahakamani. Jumla ya mashauri 38 yanaendelea katika mahakama mbalimbali mkoa wa Dodoma. Na hapa ndugu zangu waandishi habari, kama mnavyojua, kipindi cha takriban kama miezi mitatu nne tulikuwa tunahangaika sana na mashauri ya ardhi katika mkoa wa Dodoma. Katika hizi kesi 38 ambazo nimeziripoti ambazo zinaendelea katika mahakama zetu za mkoa wa Dodoma, kuna kesi 11 zinazohusiana na migogoro ya ardhi ambazo watumishi wa kada mbalimbali au maafisa mbalimbali katika halmashauri ya jiji ya Dodoma wako mahakamani wanaendelea na kesi hizi. Na hili kama mtakumbuka vizuri ndugu zangu waandishi wa habari, ilikuwa ni agizo la Waziri Mkuu wakati alipounda tume ya kushughulikia kero, na bado tunaendelea nayo na mengine yako tunaendelea na uchunguzi na hatua mbalimbali zinachukuliwa. Na hapa naomba niahidi, iko siku tutaandaa kabisa kipindi maalum cha kuelezea tu kero namna gani tumezishughulikia, zipi tumefanya. Na hapa kama Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Dodoma tumekuja na mkakati wa kukaa pamoja na kamishna wa ardhi wa msaidizi wa Dodoma pamoja na mkurugenzi wa jiji kwa pamoja, kwa sababu wananchi wamekuwa wakilalamika malalamiko mengi. Watu wanalalamikia kwa kamishna, taarifa nyingi zinakuja kwetu, kwa mkurugenzi zinakuja kwetu. Sasa tukasema kwa pamoja tukikaa ili tuweze kuyachambua, tuweze kuyatatua. Angalau tunaamini inaweza kawa ni mwarobaini kidogo wa kupunguza kero ambazo ziko nyingi. Lakini tutaandaa program maalum siku moja kuelezea hatua ambazo tumezifanya katika eneo hili ambalo limekuwa changamoto katika mkoa wetu wa Dodoma. Kutoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma, kila mmoja wetu kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa. Hivyo popote pale mwananchi anapokwenda kupata huduma ya kijamii, timiza wajibu wako wa kujifunza na kuzifahamu taratibu za upatikanaji wa huduma husika na kuhakikisha unazifuata wakati unapohudumiwa. Usiwe sehemu ya kushawishi kwa kutoa rushwa kwa watendaji. Na hii ndio maana hata elimu tunazitoa sana kwa wananchi wetu, jua haki zako, jua taratibu, ili usiwe kishawishi cha kuweza kutoa rushwa, uzoe taratibu ili uweze kupata huduma mahali